Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ahibba, tulikuwa na tafsiri ya Suratul Mulk. Tumeimaliza walillahi alhamd, naamini tumefaidika. Maneno ya Allah hayaendi patupu. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kaida yake yakizingatiwa, ikifanyiwa kazi, hayaendi patupu, yananufaisha sababu yana hikma, hajaji hivi hivi peke yake. Leo tukasema tutakuja kuanza sura inayofuatia, suratu Al-Qalam, Nun wal qalami wama yasturun. Kuna mambo hapo. Hebu tuangalie kwenye sura hii Al-Qalam, Allah anatuambia nini? Kama tulivyoona katika Suratul Mulk Allah anatuambia nini? Leo tuangalie na hapa pia insha Allah taala. Zimekuja baadhi ya ahadithi zikionesha fadhila ya Suratul Qalam, lakini muadhamuha dhaifa. Hizi hadithi ambazo mwanzo ni dhaifu, sitamili huko kwa udhaifu wa hadithi hizo, sina haja ya kuzitaja, lakini tuchukulie kwamba Qur'ani nzima kwa jumla yake ina fadhila, lakini fadhila ambazo zimetajwa katika sura hii, hizo hadithi hazina usahihi mkubwa, hazitolewi kama ni hoja. Suratu Al-Qalami min as-suwar al-makkiyya, katika sura ambazo zimeteremka mwanzo mwanzo sana baada ya suratu Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ndio sura ya kwanza kuteremka. Baada ya kuteremka suratu Al-Alaq, Iqra, ikafuatia sura hii Al-Qalam, Nun wal qalam wama yasturun, inaonyesha kwamba min as-suwari al-awwal, katika sura za mwanzo mwanzo kabisa kuteremka suratu Al-Qalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun, Nun min al-huruf al-muqatta'a, ni katika herufi za mkato, allati la ya'lamu muradaha illa Allah subhanahu wa ta'ala, herufi ambazo hakuna anayejua muradi yake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi wakajitahidi kutafsiri hizi herufi, mfano katika sura tu Yasin, wakasema Yasin bimaana ya insan, kwa tafsiri ya maneno yanayofuata hapo mbele, Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka lamina al-mursalin. Maadamu hapa anaongelea mtume, basi ni ya insan, bimaana ewe mtume, ewe mwanadamu, ewe mtume. Lakini hii haina dalili, inabaki kwamba hakuna anayejua muradi ya herufi hizi isipokuwa Allah. Na hizi herufi zimekuja kuwapa challenge makafiri Makuraishi ambao walikuwa ni wafasaha katika lugha ya Kiarabu, lugha yao hii wanaijua vizuri sana, lakini kutafsiri hizi herufi walishindwa, pamoja na ufasaha wa lugha yao hii. Na Qur'an imekuja kwa lugha yao ya Kiarabu kuwapa challenge, kuonyesha kwamba haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayafanani na maneno yoyote. Walqalami wama yasturun, wao ni qasam, hii wao ni wao ya kiapo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuapa kwa chochote wakati wowote, lakini mwanadamu haruhusiwi kuapa ila aape kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho anachokiapia kiwe ni cha kweli, amekuwa masharti. Lakini Allah hana mpaka kwenye kuapa, anaapa anachokitaka, anaapa wakati anaotaka. Wao alqasam walqalami, na hapo kwa kalamu, wama yasturun, na kile wanachokiandika kupitia kalamu. Wanasema mufassirun, hapa inaonyesha fadhila ya elimu, kwa sababu kalamu inaandika elimu. Na hapa akasema elimu katika vitu ambavyo Allah ameviapia hapa, wama yasturuna, kile ambacho wanachokiandika, wama yaktubun, wanaandika nini kupitia kalamu? Elimu. Elimu ni bora sana, Allah ameiapia. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, haukuwa ewe Muhammad kwa neema ya Mola wako kwamba wewe ni mwenda wazimu. Neema ya risala, neema ya utume, ukafikisha ujumbe huu, kwa neema hii wewe si mwenda wazimu. Kwa nini jamaa? Makuraishi ili kuwakimbiza watu wasimwamini mtume, ili kuwafukuza watu wasimfuate mtume, walimzushia wakamtuhumu mtume ni muoni, mtume ni mwenda wazimu.
Huyu ni majnun, ili watu wasimfuate, ili watu wasimwamini, na kitu ambacho kilikuwa kibaya sana. Hata wale wa karibu yake, kina ammi zake, kina Abu Jahal, walikuwa humu kwenye kumtuhumu mtume kwamba ni mwenda wazimu. Unajua, akikusemewa karibu yako watu watamsikiliza, huwa kauni wa karibu yake huyu, inaweza kuwa kweli. Lakini hii ilikuwa ni huzuni sana kwa mtume. Mtume ahuzunika kwamba wana mimi mwenda wazimu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura hii au akateremsha aya hizi kumkinga, na si kumkinga tu, bali kumwaminisha mtume kwamba si mwenda wazimu, na hakuna ambaye aliyemkinga mtume hawa Makureshi wasimsingizie mwenda wazimu isipokuwa ni Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kama Allah mwenyewe ameamua kumnusuru na kumkinga mtume wake, kwa nini wewe mtume anachafuliwa, mtume anatukanwa, kwa nini usimhami na kumkinga mtume? Kama Allah mwenyewe, in tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama nyinyi hamko tayari kumnusuru mtume, basi Allah mwenyewe tayari kashamnusuru mtume wake kwa kuteremsha aya hizi kumkinga mtume wake kwamba si mwenda wazimu kama wanavyodhani wao. Na viongozi wale ambao kwamba wakishikilia jambo hili la kumtuhumu mtume kwamba ni mwenda wazimu ni Makureishi na makafiri kwa ujumla, lakini wako watatu walikuwa ni viongozi katika hili: Al-Mughira, Al-Walid ibn Al-Mughira, Al-Akhnas ibn Shariq na Abu Jahl. Hawa mabwana watatu hawa walikuwa mstari wa mbele, ingawa ni Makureishi wote kwa ujumla, makafiri wote kwa ujumla, lakini hawa walikuwa mstari wa mbele kwenye kumtuhumu mtume kwamba ni mwenda wazimu. Allah anateremsha aya hizi kumtakasa mtume wake kwamba hapana, hicho ambacho mnamtuhumu nacho si kweli. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, haukuwa wewe Muhammad kwa neema ya Mola wako, neema ya utume alikupa wewe, kwa neema hii wewe si mwenda wazimu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na wewe Muhammad, wewe mtume una malipo ambayo hayakatiki. Ya salam. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, haika wewe mtume una ujira ambao haukatiki wala hauna ukomo. Ni ujira gani huu? Ujira gani huu? Angalia kazi aliyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya kufikisha ujumbe, kazi ya kufikisha risala, sio kazi ndogo hata kidogo. Ana haki mtume kupata ujira huu, lakini ujira mkubwa zaidi, umati wake kila wanachokifanya mtume anapata ujira. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye. Na yeye mwenyewe mtume asema katika hadithi, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili, mwenye kumjulisha mtu katika khairi fulani na akaifanya khairi hiyo, huyu aliyemjulisha anapata ujira wa yule aliyefanya. Umemwelimisha mtu jambo, akalifanya jambo hilo akapata thawabu, wewe uliyemuelimisha pia upata thawabu yake. Sasa mtume anapata mangapi kwa umati wake? Umati wake umeelimika mangapi kupitia yeye? Hata siku moja Mtume alayhi salam anamwambia Ali ibn Abi Talib, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun lak min humrin na'am, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza mtu mmoja kupitia wewe, wewe kwa ni sababu ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Alikuwa ni kitu cha thamani wakati huo. Sasa mtume umati wake wanafanya mangapi kupitia yeye? Kwa nini asipate ujira? Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na ikiwa wewe Muhammad una ujira usiokatika. Lakini kubwa zaidi katika hilo ni pale tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tunapomswalia Mtume anaendelea kupata, fa inna taslimakum tablughuni haythu kuntum, mkiniswalia mimi basi inanifikia popote mtakapokuwa. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe mtume unaye tabia nzuri Na bora ilifika upeo wa juu katika ubora. Ukija katika upande wa tabia, Mtume alikuwa ni namba moja. Tabia njema. Ukija katika kutafuta wenye tabia njema, basi Mtume ni kioo, Mtume ni kiigizo katika tabia njema alayhi salatu wasallam. Na sisi tumwiga Mtume kwa tabia zake nzuri, tabia zake njema. Mtume alikuwa ni laini laini. Waweza kwenda kumtafuta Mtume ukakuta ameshangana maswahaba zake, ukashindwa kumjua Mtume ni yupi. Lakini siku hizi kiongozi tu, ukienda tu ukiangalia unajua kweli huyu ndio kiongozi, lakini kwa Mtume unaweza usijue kwamba ndio huyu. Wa innaka la ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsirun, utakuja kujua wewe Mtume, na hao pia wanaokadhibisha watakuja kujua nini? Bi ayyikumul maftun, ni nani aliyopewa mtihani wa kupotea kati yako wewe na wao, ni nani ambaye alipotea? Utakuja kujua na wao pia watakuja kujua kati yako wewe Mtume na hao Makureishi wanaokukadhibisha na kukusingizia na kukutuhumu uongo na kukutuhumu kwamba wewe ni mwendawazimu, watakuja kujua nani ambaye kweli ambaye kwa ni mwendawazimu, nani aliyepotea, nani ambaye kwamba hajapotea. Watakuja kujua na wewe watakuja kujua Mtume. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Haika Mola wako anamjua ni nani aliyepotea katika njia yake na ni nani Allah anamjua ni nani aliyeongoka. Kad taqaddama al-kalamu ala hurufi al-hija, hakika imetangulia mazungumzo katika hurufi al-hija, herufi za alfabeti katika suratu al-Baqara, alif lam mim ndio ya kwanza kabisa, yani katika sura ambazo zina herufi za mkato zimeshatangulia katika suratu al-Baqara. Wa qawluhu wal qalam adh-dhahiru annahu jinsu al-qalam alladhi yuktabu bihi, muradi wa hapa ni aina ya kalamu ambayo inaandikiwa kwayo. Allah anaiapia hiyo. Na katika hadithi ya Mtume asema katika hadithi, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, hakika jambo la kwanza ambalo Allah aliliumba, jambo la kwanza kabisa Allah kuumba ilikuwa ni kalamu. Thumma qala, kisha Allah akasema kuiambia kalamu, uktub, andika. Allah kaiumba kalamu, alafu akaiambia sasa andika. Faqala, kalamu ikasema, madha aktub, sasa niandike nini? Qala, Allah akaambia kalamu, uktub maqadira kulli shay'in ila qiyami saa, andika makadirio ya kila kitu mpaka kiama kisimama. Kwa hivyo jambo la kwanza Allah kuumba ni kalamu, na hapa Allah aliapia kalamu ambayo kwamba huandikiwa kwayo. Fahuwa qasamun bihi au fahuwa qasamun minhu ta'ala, hichi ni kiapo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tanbihu, na kuna kuwazindua li khalqihi, waja wake, ala ma an'ama bihi alayhi min ta'limi alkitabati allati biha tunalu alulumu, wa lihadha qala wama yasturun. Kuna kuwatanabahisha waja wake juu ya kile ambacho Allah amewaneemesha juu yao, min ta'limi alkitaba, kuwafundisha kuandika. Allah alipotuumbia kalamu tukaandika elimu kupitia kalamu, basi Allah ametufundisha kupitia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, kupitia kalamu. Allati, kuandika ambapo tunalu biha al-ulum, hupatikana elimu. Elimu inaandika kupitia kalamu, tukapata elimu kupitia kalamu. Walihadha qala, kwa ajili Allah akasema, wama yasturun, na naapa na kile ambacho wanachokiandika, yani elimu wanayoandika. Qala Ibn Abbas, yani wama yaktubun, wama yasturun bimaana wama yaktubun, na kile ambacho wanachokiandika. Qala Suddi, wama yasturun yani almalaikatu wama taktubu min a'mali alibad. Wama yasturun, Ibn Abbas asema na kile ambacho wanachokiandika watu kupitia kalamu. As-Suddi asema wama yasturun yani almalaika, wanakusudiwa hapa ni malaika. Wama taktubu, na kile ambacho wanachokiandika malaika, min a'mali alibadi, katika matendo ya waja, kile wanachokifanya malaika wanaandika, ndio wama yasturun, kwa maneno ya Imam As-Suddi rahimahullah. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ay lasta walillahi alhamd, haukuwa Muhammad, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bimajnun, wewe si mwenda wazimu. Hivi iangalie Qur'an, tazama Qur'ani vizuri namna ilivyokuja mpaka Makureishi na makafiri wakaambiwa walete japo Japo aya moja mfano wa Qur'an, au waleta aya 10 zinazofanana na Qur'an, wakashindwa. Ijazi al-Qur'an wakashindwa Quraysh, makafiri wakashindwa kwa ujumla wao. Sasa haya maneno ambayo akaja nayo mtume wameshindwa kuleta mfano wake. Hivi haya maneno anaweza akaja nao mwenda wazimu kweli? Mwenda wazimu anaweza kuja maneno kama haya ambao watu wengine washindwa kuleta mfano wake? Wewe mtume si mwenda wazimu, walillahi alhamd. Kama kad yaquluhu aljahla min qaumik, kama wanavyosema wajinga katika watu wako. Almukadhibuna, wale ambao kama wanakadhibisha, bima jita bihi min alhuda walhaqi almubin, kile ambacho umekuja nacho kutokana na haki na mwongozo ulikuwa wazi. Fanasabuka fihi ila aljunun, wakakunasibisha na wenda wazimu. Kama kad yaquluhu aljahlatu min qaumika wa inna laka la ajran ghayra mamnun bal laka la ajru alazim, bali wewe mtume una ujira mkubwa sana. Wewe mtume ujira wako ni mkubwa sana ewe mtume. Wa thawab aljazil, una thawabu nyingi sana wewe mtume. Alladhi la yanqati'u ala iblaghika risalati rabbika ila alkhalq, una thawabu nyingi sana ambazo hazikatiki kule kufikisha utume wa Mola wako kwenda kwa viumbe. Mtume hapa ana thawabu nyingi sana. Watu walikuwa hawajui, wapo katika shirki, wapo kwenye kuabudu masanamu, wanakula mizoga. Watu walikuwa wanapigana na wana tu kila siku damu zinamwagika. Mtume akatumwa kuja kuwafundisha watu, kuwatoa katika giza kuwaleta katika nuru. Na kweli Allah akafikisha kupitia mtume wake, watu wakawa wameongoka. Mtume hapa ana thawabu ngapi? Mtume hapa ana ujira mkubwa kiasi gani? Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Tena wasabrika ala adhahu, umesubiri mangapi juu ya maudhi yao? Mtume akasubiri maudhi mengi sana kupitia watu wake, kupitia kaumu yake, kupitia Makureish, kupitia makafiri. Mtume alayhi salam alipitia mambo mengi sana na akayasubiri. Kule kusubiri kwake mtume ana thawabu ngapi? Ana ujira mkubwa kiasi gani? Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa mtume una tabia ya juu katika ubora na uzuri, umefika upeo mwisho kabisa katika uzuri. Qala Ibn Abbas, amesema masahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma, wa innaka la ala dinin adhim, khuluqin adhim bi maana dinin adhim, wewe una dini tukufu kabisa, upo katika dini tukufu ambayo imefika upeo wa mwisho katika utukufu. Ibn Abbas anasema hivi, wa huwa alislam, na dini ya Uislamu. Ukitaka dini ambayo kwamba imefika upeo wa mwisho katika utukufu, hakuna dini nyingine zaidi ya Uislamu. Wa innaka la ala khuluqin adhim, kupitia tafsiri Ibn Abbas. Wa qala Atiya la ala adabin adhim. Imam Atiya akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, ay la ala adabin adhim, upo katika adabu tukufu, umefika upeo mwisho katika utukufu na ubora na uzuri. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum almaftun. Wewe mtume utakuja kujua na wao pia watakuja kujua wanaokukadhibisha katika makafiri na makureishi ni nani katika nyie ambaye kwamba amepotea, nani katika nyie ambaye ameongoka. Wewe umeongoka au wale walioongoka, mtakuja kujua wote muda si mrefu. Fasata'lamu ya Muhammadu, utakuja kujua ewe Muhammad, wasayalamu mukhalifuka wa mukadhibuka, na utakuja kujua wale wanaokadhibisha na wanaokukhalifu, utakuja kujua manili maftun adhal, nani aliyefitiniwa, nani aliyepotea, minka wa minhum, kati yako na wao. Thumma qala ta'ala, kisha Allah akasema inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika Mola wako anamjua nani aliyeongoka, nani aliyepotea katika njia yake na nani aliyeongoka. Huwa ya'lam ta'ala ay al-fariqaini, Allah ndiye anajua ni yapi makundi mawili, minkum wa minhum, kati yenu nyie na wao. Huwa al-muhtadi, ni yupi aliongoka, wa ya'lamu al-hizba ad-dhal 'an al-haq, na Allah anajua kundi lililo kwamba lilipotea kutokana na haki. Allah akasema fala tuti'il mukadhibin, e mtume usiwatii wanaokadhibisha haki, usiwatii yote ambaye kwamba anakadhibisha haki usimtii huyo mtume, anaambiwa na Allah fala tuti'il mukadhibin, usimtii au usiwatii na usiwakubali wale ambao kwamba wanakadhibisha haki. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani Makafiri siku zote wanatamani, hasa zama za Mtume walianzia huko, lau tudhinu, lau kama mtume huyo kawa laini kwa wao, fayudhinun, na wao wakawa laini kwako. Yaani usiwaseme vibaya, uwapambe, uwaseme vizuri, kwa maana ilikuwa vizuri. Wanataka hivyo makafiri. Hata sasa hivi ukimsema vibaya hakubali. Sasa wanataka umpambe na pia, yaani mpambane, yani msemani uzuri tu, hata kama sio sehemu kufanya hivyo. Waddu law tudhinu, wanatamani ewe mtume uwe laini kwa wao, fayudhinun, na wao pia wakawa laini kwako. Wala tuti kulla halafin mahin, na wale usimtii kila mwenye kuapa. Kuna watu na watu wa kuapa hasa katika biashara. Wallahi hii inatoka sehemu fulani, kumbe uongo. Wallahi hii maharage ni nzuri sana, hii maji moja tu imeshaiva, kumbe maharage mpaka jioni haivi. Wallahi wallahi zinakuwa nyingi sana katika biashara. Kweli Mtume anasema kiapo kinaweza kuleta riziki, lakini mumhiq, inaondoa baraka. Mtume anasema katika hadithi, albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, anayeuza na anayenunua wana khiari, huyu ana khiari anunue, huyu ana khiari auze, wakati hawajaachana katika majlis albay', wakati bado hajaachana katika ile sehemu wanafungamanisha ile biashara yao, kila mmoja ana haki ya kuuza na haki ya kununua. Fa in sadaqa wa bayyana, kama watu watakuwa wakweli na wakabainisha, huwe kama mkweli kwenye kuuza kwake, huwe kama mkweli kwenye kununua kwake, na wakabainisha, ule muuzaji akabainisha kama ile bidhaa yake ina shida, bidhaa yake ina dosari, bidhaa yake ina tatizo, atakiwa aongee kweli, bwana, hii ina shida, kitabu kununua sana, lakini ina shida kadha na kadha na kadha. Akibainisha hivyo na huyu pia akabainisha, wakawa ni wa kweli, wakawa ni wawazi katika ile biashara, burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa katika ile biashara yao. Wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, tunasema. Na kama watasema uongo, kama ilivyokuwa sasa hivi watu ni waongo katika biashara, uongo kweli, ili apate kufanya ile biashara yake apate riziki, lazima atie uongo, lazima atie kiapo cha uongo. Wana wakaficha ile dosari ya bidhaa ambayo kwamba inauziwa pale, ina dosari, kile mtu akaificha ile dosari, yeye atajua mwenyewe, atajua mwenyewe. Muhiqat barakatu bai'ihima, itaondoshwa ile baraka ya biashara yao. Ndugu zangu, ni biashara ngapi zama hizi zimekosa baraka? Biashara ngapi? Sababu zina viapo vya uongo, kuna uongo ndani yake. Baraka ngapi zimeondoka kwenye biashara za watu kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kutia kiapo cha uongo. Fala tuti kulla halafin mahin, wala tuti kulla halafin mahin. Mtume anaambiwa usimtii kila mwenye kuapa. Hata siku moja Mtume alayhi salam, unajua sokoni bwana kuna gharama nyingi sana, kuna udanganyifu mwingi sana sokoni. Mtume siku moja ameingia sokoni akakuta kuna gunia la mchele, anafanya biashara. Alafu Mtume akaingiza mkono wake ndani kwenye ule mchele, mpaka kufika chini, Mtume kutoa mkono mbichi, juu ile iko kavu, lakini chini mchele mbichi. Kwa nini bwana juu kavu, chini mbichi, kwa nini? Ya Rasulullah, ilinyesha mvua. Sasa nikaona nitapata hasara, bora nichanganye na hii ambayo ni kavu, lakini mbichi niweke chini. Mtume akamwambia, kwa nini ile mbichi usiweke juu? Nikutaka anunue, nikutaka asinunue. Wala tuti kulla halafin mahin, wala simtii kile mwenye kuapa mahin, tena alikuwa dhalili kabisa. Mwenye kuapa hovyo ni mtu dhalili, kadhab, muongo. Na mwenye kuapa sana siku zote anakuwa muongo. Mahin, kadhab au ni dhalili. Usimtii mtu kama huyo. Hammazin mashain binamim, tena ni mtu ambaye kama hammazi, msengenyaji, kila kipita huku fulani kadha fulani kadha, asengenya watu ovyo. Usimtii mtu kama huyo. Mashain binamim, anaeneza umbea, anachukua maneno hapa anapeleka pale, anachukua huko anapeleka pale, liqasdi al-ifsad, ili watu wagombane, ili watu wavurugane. Kama ni watu wamepatana, basi kuna watu wengine akili zao za ajabu sana. Akiona watu wanapatana, yeye hasikii raha kabisa, mpaka aone wagombana, aone wanatengana, ndio asikia raha. Sasa aingie pale katikati, apeleka maneno huku Kwa huyu ili watu wagombane, huyu si mtii. Na Mtume asema la yadkhulu aljannata namam, haingii peponi mtu ambaye ni mbea, amekwamba kugombanisha watu kwa maneno, kwa maneno na kupeleka huko, haingii peponi. Mtume asema hivi, manna'in lilkhair mu'tadin athim. Tukiwa tunamalizia, manna'in lilkhair ni mtu wa kuzuia khairi, khairi yote hataki ifike kwa watu, hataki kutoa. Mu'tadin, mwenye kuchupa mpaka, tena athim, mwenye madhambi. Hapa kuna baadhi ya watu wanataka wapate tuingie tu, yaani yeye kazi yake ni kukusanya, lakini kutoa hataki. Huyu mtu msimtii kabisa, huyu hafai katika jamii. Manna'in lilkhair ni mtu anakusanya alafu anazuia isitoke, hataki atoe kabisa huyu mtu. Mu'tadi anachupa mipaka, athim mwenye madhambi. Utullin baada dhalika zanim. Utul ni mtu mgomvi, ni mtu wa kugombana muda wote. Utul baada dhalika, baada ya hapo, zanim ni mtoto wa zina. Hapa utakuta hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam akiuliza masahaba, ala ukhbirukum bi ahli an-nar, hivi sikupeni habari ya watu wa motoni? Qalu bala ya Rasulullah, sema tuambie ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema kullu utulli jawadhin mustakbir. Ukitaka watu wa motoni hao, kullu utulli, mtu mgomvi, jawad, mtu ambaye anatembea kwa maringo na katika ardhi, mustakbir, mwenye kiburi. Ukitaka watu wa motoni hao, utullin baada dhalika zalim. Hapa ilikuwa wanakusudiwa makafiri wote kwa ujumla wao, lakini wafasiri wasema hasa akikusudiwa Al-Walid ibn al-Mughira, ingawa wanakusudiwa wote ambao wenye sifa kama hizi wote wataingia hapo, lakini kwa kiongozi wao Al-Walid ibn al-Mughira. Ankana dha mali wa banin, haya yote anayafanya kwa sababu tu amekuwa na mali, kwa sababu ana watoto. Mali yake imekuwa ni sababu ya kufanya kiburi kama hivi. Mali yake imekuwa ni sababu ya kuwa mtu mbaya kama hivi, kwa sababu ya mali yake. Mali imemfanya akafika huko. Wabanin, kwa sababu pia ana watoto ambao kwamba watamhami na kumkinga, ndio maana akawa anafika hatua kama hiyo. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, hata akisomewa aya zetu, Allah amesema, Allah akasema hivi, Allah akasema vile, qala asatirul awwalin, huyu atasema hizo ni hadithi tu za mwanzo hizo. Watu kwa wanahadithiana, watu kwa wanasimuliana, ndio hizo hizo asatirul awwalin. Sanasimuhu ala al-khurtum, Allah anasema unajua adhabu yake, sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia alama ya kovu kwenye pua yake. Kila atakayemuona atajua huyu yule, na hatafichikana, atakuwa wazi kabisa. Kila mtu atakuwa anamuona, kila anakutana naye kisha anajua huyu ndio yule. Sanasimuhu ala al-khurtum, tutakuja kumtia alama ya kovu kwenye pua yake kama alama, kama ishara kwamba asifichene kwa watu, watu wote wamjue, kama adhabu kwake. Adhabu ya kwanza hiyo, lakini bado kuna adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeangalia tu tafsiri ya aya, lakini sherehe zake hatujapitia na muda umetukimbia. Niruhusu baadhi ya maswali kama yapo.